Hatimaye sasa viongozi ambao walikuwa wamekwisha kustaafu wameanza kurejeshwa kazini, lakini zoezi hilo limekuwa likisimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kabla sijakupeleka kwenye makala kuu, nikukumbushe usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe ili uweze kujipatia taarifa hizi kimkem kila siku ndani na nje ya nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko makubwa ya kimkakati katika safu ya washauri wake, ambapo akiwateua aliyekuwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango na aliyekuwa waziri mkuu Kassim Majaliwa kuwa washauri wa yeye mwenyewe katika kiti chake cha urais. Akizungumza leo Januari 10, 2026 katika Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuwapongeza wanamichezo waliofanya vizuri kimataifa, Rais Samia amefafanua kuwa Dr. Philip Mpango atakuwa mshauri wake katika masuala ya kiuchumi na miradi, wakati Kassim Majaliwa atakuwa mshauri katika masuala ya kijamii. Lakini rais pia amesema amemhamisha Profesa Palamagamba Kabudi kutoka Wizara ya Michezo na kumteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu, lakini ikiwa ni kazi maalum ili kuratibu na kufanya kazi kwa karibu na washauri hao wapya. Lakini maswali mengi yamebaki kumkichwa kwa Watanzania wakihoji, je, ni maji yameanza kuzidi unga? Ambapo Rais Samia Suluhu Hassan huenda weakness zimeanza kuongezeka baada ya 29 Oktoba 2025 maandamano ya kupinga uongozi wake. Lakini mimi na wewe tufahamu, basi usisahau kusubscribe ili uweze kujua kile kitakachojiri hivi baadaye.